Leo tarehe 15 Aprili mwaka 2023 tuliitwa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora kwa ajili ya kuja kusikiliza maamuzi ya mahakama hiyo ambayo yalitokana na usikilizwaji wa shauri la jinai namba 700, shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 kati ya Hashim Ali na Pauline Philip Gekul. Sasa kama itakavyokumbukwa, leo mahakama ilikuja kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mapingamizi pamoja na sababu za rufaa ambazo awali ziliwasilishwa na kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeridhika kwamba kati ya sababu tatu za mapingamizi yaliyoletwa na mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul, sababu moja imetosha kuondoa rufaa hiyo mahakamani. Na sababu yenyewe ni kwamba mleta rufaa ambaye ni Hashim Ali alikosea kuleta rufaa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara kwa sababu shauri namba 179 la jinai lililokuwa limesajiliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati, kwa maoni ya Mheshimiwa Jaji, shauri hilo bado linaendelea licha ya kwamba liliondolewa kwa nolle prosequi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kimsingi tumeupokea uamuzi wa mahakama, tunauheshimu sana, lakini hatujaridhika nao. Hatujaridhika nao kwa sababu jaji amepotoka kisheria, na ninavyosema neno amepotoka kisheria, hilo neno tafsiri yake kisheria sio kosa. Tafsiri yake kwa Kiingereza ni erred. Jaji ameerr kwenye sheria kwa sababu ametafsiri vibaya kifungu hiko cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Uamuzi wa mahakama unaotolewa chini ya kifungu hicho unaweza ukakatiwa rufaa kwa sababu unahitimisha kesi mahakamani na sio uamuzi wa muda au interlocutory kwa Kiingereza wanavyosema. Sasa sisi kama tulivyosema tangu awali, tangu siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kwamba safari ya kuitafuta haki ya kijana Hashim Ali ikibidi itafika mpaka mahakama ya rufani au mahakama ya haki za binadamu ya Afrika. Hilo ndio kusudio letu. Kwa hiyo tutakata rufaa leo kwa sababu Mheshimiwa Jaji wakati anasoma uamuzi wake amesema nakala za uamuzi ziko tayari. Tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani ya Tanzania ili mahakama ya rufani iende ikaangalie kwamba tangu lini kifungu cha nolle prosequi cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA hakikatiwi rufaa, kwa sababu hata kesi ikishaondolewa kwa nolle prosequi na mkurugenzi wa mashtaka akataka kurudisha kesi, namba ya ile kesi inabadilika au usajili wa ile kesi unabadilika, kwa maana inakuwa ni kesi mpya. Kwa hiyo kutuambia kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani ni kutafsiri sheria vibaya. Na sisi kupitia kesi hii ya Hashim Ali dhidi ya Pauline Gekul ndiyo sababu ya msingi ya kutaka tuwe na mahakama huru. Hatuzungumzii kushinda kesi wala kushindwa kesi hapa. Tunazungumzia mahakama kama muhimili ambao unapaswa kuwa huru chini ya ibara ya 107 ibara A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania. Hatuwezi kuwa na mahakama ambayo haiko huru alafu ukategemea upate haki. Hapa tunakuja kutafuta haki. Wewe umeshinda kesi au umeshindwa kesi, kama ni maamuzi yanayotokana na taasisi iliyo huru, hiyo inakuwa ni haki. Sasa sisi bado tunaona bado kuna kivuli ambacho kipo nyuma ya mahakama ambacho kinacheza na haki za watu. Kwa hiyo hatutakubali, tutakata rufaa, tunakwenda kuchukua nakala hiyo, na kama muda wa kazi bado unaruhusu tutaweka kusudio letu la kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara ili tukasikilizwe na Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndiyo yamejiri leo mahakamani.
Majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Katika rufaa hii namba 577 ambayo imemalizika muda si punde mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora, mimi nilikuwa namwakilisha mjibu rufaa ambaye ni Mheshimiwa mbunge Pauline Philip Gekul. Na kwanza na awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani rufaa hii imeisha kama vile tulivyoiongoza mahakama kupitia sababu zetu ambazo tulileta mapingamizi ya awali, na mahakama leo hii haikuona haja ya kutoa hukumu, ijapokuwa siku ile ambapo tulikuja kwa ajili ya kusikiliza, mahakama iliamuru kuwa tungeweza kupokea hukumu leo hii kama mapingamizi yangeonekana hayana mashiko.
Ama ingetoa maamuzi madogo kama mapingamizi yanaonekana yana mashiko. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ally, pingamizi letu namba 1 limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo, basi sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Pauline Gekul kumtetea mpaka mwisho, kwa sababu si Hashim Ally tu ana haki, bali hata sisi tuna haki, kwa sababu wametuchafua ipasavyo, wameongea maneno mengi ambayo hayana ukweli, na naamini kuna siku ukweli utafahamika, na ukweli utakapofahamika, wote ambao wameongea chochote ambacho hakikuwa na ukweli, basi watapata ile adabu ambayo inatakiwa waipate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nachoweza kusema mpaka sasa tumeshinda rufaa hii tena kwa kupitia ngazi ya mapingamizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunategemea sasa haya mambo yafikie mwisho, maana haina haja kila siku unakuja kulalamika kama wewe peke yako ndio utendewi haki. Mahakama iko kwa ajili ya kumtendea kila mtu haki kadri atakavyokuwa anaiomba mahakamani. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba mfamaji aishi kutapatapa. Si kila unachokitaka ukipate katika mahakama, kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya misingi ya kisheria. Kama utaiongoza mahakama vile inavyopaswa, itakupatia kile unachokitaka. Endapo hautaiongoza mahakama kufikia kile unachokitaka vizuri, haitakupatia kile unachokitaka. Haimaanishi kwamba mahakama haijakutendea haki au imefanya kazi yake vibaya, bali wewe ndio ulishindwa kufanya kazi yako vizuri kuiongoza mahakama ikupe kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hoja ya kusema mahakama imepotoka au haifati vigezo vya kisheria ni hoja ambayo ni dhaifu na wala si hoja yenye msingi wowote, kwani mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki kwa kila mmoja. Kwake yeye anaona si haki, kwa mteja wetu sisi ni haki mahakama ilichokifanya. Kwa hiyo bado tunabaki kusema kwamba mahakama imetenda haki, kwa sababu maamuzi ya mahakama ni maamuzi sahihi mpaka pale atakapotenguliwa na mahakama iliyo juu yake.
Upande wa pili unakata rufaa hii leo au kesho, unachukuliaje?
Ndio. Rufaa ni haki yao, kama mheshimiwa jaji alivyosema kwamba rufaa ni haki ya mtu yoyote ambaye hajaridhika na maamuzi ya mahakama. Lakini je, atashinda rufaa hiyo tena? Ni swala la mahakama hiyo ya juu sasa kuangalia. Sawa, kwa hiyo hakuna chochote cha kumzuia yeye kukata rufaa, hakate, kwa sababu hata sisi sasa tumechoka na kelele zake. Nadhani ni wakati wa sisi kufungua, kujua namna gani bora ya kudili na huyu mtu katika njia zingine, kwa sababu kama yeye analipa kuchafua wengine, na sisi tutamwambia kwamba hicho unachokifanya si sahihi.
Unadhani ndani ya kesi hii au nani mwenendo mzima wa shauri hili kuna mambo ya kisiasa ndani yake?
Labda upande wao wana vigezo hivyo vya kutumiwa kisiasa kumchafua mwenzao, kwa sababu siamini kabisa kwamba vitu ambavyo ni vya kimahakama unavichukuaje na kwenda kuviposti katika mitandao ya kijamii. Mimi nadhani kuna watu wanamtumia kisiasa, ndio maana anaamua kuja front yeye, lakini kitu ambacho si sahihi.
Hivi karibuni alionekana kwenye jukwaa la Chadema akizungumza hadharani kabla ya maamuzi ya nani. Swala hili unalichukuliaje?
Tuliona, nadhani alikuwa na nia ile ile ya kumchafua mteja wetu. Hakuna kingine zaidi ya nia hiyo yake ya kumchafua mteja wetu ambayo imekuwa moja ya ajenda zake kwa mwaka huu. Kwa hiyo nadhani mtu huyu anapaswa pia kuchukuliwa hatua. Sawa, ni hatua gani? Sisi tukishakaa na jopo la mawakili tutajua ni hatua gani tutamchukulia huyu ambaye anafanya hivi vyote, kwa sababu tunachoamini hakuna mtu aliye juu ya sheria, hakuna mtu anayepaswa kumwongelea yoyote chochote ambacho hana uthibitisho nacho au mahakama haijasema. Kwa hiyo kama unaamka tu asubuhi unafikiria kusema kitu fulani, nadhani kuna namna yako bora ya kupewa elimu au kufundishwa kwa mujibu wa sheria.
Ni muda gani sasa mtachukua hatua ya kupungua pengine madai ya fidia, kwa maana kwamba mteja wenu amechafuliwa?
Nachoweza kusema ni mapema tu, wala hatuwezi kusema ni lini, lakini ni karibuni.
Naitwa Abramani Hussein Kololi, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati. Nimekuja kusikiliza mwenendo wa rufaa ya mheshimiwa aliyokatiwa na upande wa pili. Lakini kwanza nipongeze mahakama kwa kutenda haki, kwani imefuatilia mwenendo wa kesi hii kuanzia mwanzo DPP alivyotoa maamuzi. Alivyotoa maamuzi aliangalia vigezo vyote, na hivi leo pia kwa mwenendo ule ule wamekosea utaratibu, lakini pamoja na yani inaonekana kama ni jambo la kisiasa zaidi, sio kwamba ni wanataka kupata haki yao, ni wanapambana na mheshimiwa mbunge. Hii inaonyesha sasa ni mambo ya kisiasa zaidi, na ukiangalia hawa wateja wao ambao wanawasimamia sana sana, mimi naona ni kama wanatafuta umaarufu. Wanatafuta umaarufu kwenye nchi hii kwamba wao waonekane wao kina nani, lakini leo jaji mkuu jaji ametoa maamuzi hapo na bado wanasema ati kwamba jaji hajatenda haki. Sasa wanataka nani atende haki? Na vifungu vya sheria vyote wamesomewa. Sasa inaonekana kama mfumo uliokuwa wa serikali sio mfumo sahihi. Sasa wanataka wakatafute mfumo nje ya wapi? Kwenye chama chao. Maana sasa inaonekana hao sasa ni wanasheria wa upande wa chama fulani, watafuta sana umaarufu. Mimi sijaona kitu kingine zaidi ya hiyo.
Mimi naitwa Juma Mkola, ni mwenyekiti wa baraza la wazee la wilaya Babati. Na tunataka kusema ni kitu kimoja. Hawa ndugu zetu wanaolalamika watii maamuzi ya mahakama, wasiendelee kutafuta uadui zaidi, na hili jambo linaonekana la kisiasa, ndio maana wameling'ang'ana, wanasimama kwenye majukwaa, tunaona kwenye majukwaa. Waache kusimama kwenye majukwaa, waje kwenye sehemu sahihi kama hapa mahakamani. Maadamu mahakama imetoa maamuzi, watii. Hili ndio maono yangu.